Pacome tulieni, mtafurahi Yanga. Kiungo mshambuliaji fundi wa Yanga Pacome Zouzoua amesema kuwa wamejifunza baada ya kipigo kutoka Ihefu FC, lakini watarudi wakiwa katika kiwango bora kuelekea michezo inayofuatia. Yanga Jumatano ilikutana na kipigo cha mabao 2-1 dhidi ya Ihefu FC katika mchezo wa Ligi Kuu Bara uliochezwa kwenye uwanja wa Highland Estate Mbarali mkoani Mbeya. Katika mchezo huo Yanga ndio alikuwa wa kwanza kupata bao kupitia kwa Pacome, huku Ihefu wakipachika bao kupitia kwa Leni Kisu na Charles Ilanfya. Mara baada ya mchezo huo kumalizika, Pacome amesema kuwa kipigo hicho ni somo kwa wachezaji, hivyo atarejea imara katika michezo inayofuata. Pacome amesema kuwa kocha wao Miguel Gamondi ameona upungufu uliosababisha apoteze mchezo huo, huku akiamini atafanya marekebisho ili mchezo wao unaofuata wapate ushindi. Na nukuu maneno yake, katika soka kufungwa ni lazima, ngumu timu kupata ushindi katika kila mchezo, na bila kufungwa mpira wa miguu usingekuwa na mvuto. Kwetu wachezaji tumejifunza kupitia hili na tutarudi tukiwa vizuri katika michezo ijayo ya ligi ambayo inafuata, na kikubwa ni kupata ushindi pekee, amesema Pacome. Kwetu wachezaji tumejifunza kupitia hili na tutarudi tukiwa vizuri katika michezo ijayo ya ligi inayofuatia, na kikubwa ni kupata ushindi pekee, amesema Pacome Zouzoua. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe kisha like, kisha pamoja na kucomment.